Karibu sana katika chaneli yako hii bora kabisa kwa habari za michezo na burudani. Na kama bado hujasubscribe, basi chini ya video hii kuna maandishi mekundu, yaguse mara moja, kisha itatokea kengele nayo iguse mara moja ili uweze kupata notification kila wakati tunapoweka video mpya uweze kuipata kwa wakati. Ni kama siku mbili zilizopita hivi, Dismasten ambaye ni msemaji wa Dar es Salaam Young Africans aliweza kumposti Said Hamis Ndemla na kuandika caption inayosema mambo ni mengi muda mchache. Lakini ameweza kumposti Said Hamis Ndemla ambaye alikuwa katika majaribio huko nchini Sweden na majibu yake hajaweza kufahamika kuwa alifaulu ama alifeli. Lakini hata hivyo Said Hamis Ndemla mwenyewe amerudi katika klabu yake ya Simba na kuendelea na mazoezi. Na hata hivyo Said Hamis Ndemla mwenyewe yupo katika msafara na timu yake ya Simba Sports Club ambayo ilikuwa huko Iringa kucheza na timu ya Lipuli na timu ya Simba Sports Club kuibuka na ushindi wa magoli 3-1. Na hata hivyo Simba iko huko mkoani Shinyanga kwa ajili ya mchezo wa Jumapili kupambana na timu hii ya Stand United ili kutafuta pointi tatu muhimu kwa ajili ya kutetea ubingwa wake. Dismasten akamposti Said Hamis Ndemla akiwa amevalia sweta ama koti lenye rangi za njano na nyeusi na kuandika caption inayosema rangi ya njano kwenye bendera yetu tukufu ya Tanzania ina maana ya kutukumbusha juu ya utajiri wa madini tulionayo. Mambo mengi muda mchache. Akamaliza kwa kusema tusubiri joto lipungue. Je, anamaanisha joto lipi hilo ambalo anataka lipungue kwanza ndipo aweke mambo hadharani? Je, ina maana kuwa Said Hamis Ndemla tayari amekwisha kuingia katika rada za Dar es Salaam Young Africans kuwa baada ya msimu huu atatimkia kunako klabu hiyo? Bado hajaweza kuwekwa wazi kwa sababu mara nyingi Dismasten hutumia mafumbo, na hata ikumbuka katika usajili uliopita kuna baadhi ya wachezaji ambao walitaka kusajiliwa alikuwa akiwaziba sura na mwisho wa siku waliweza kufahamika kwamba ni nani anayetaka kusajiliwa. Mfano mzuri ilikuwa ni Mrisho Khalfan Ngassa, wakati akitaka kusajiliwa alizibwa sura, lakini baadaye akaja kujulikana kuwa ni Mrisho Khalfan Ngassa. Kwa sasa Simba Sports Club iko on fire. Kila timu inayokutana nayo basi yenyewe inachukua pointi tatu. Ikumbuke tu ni juzi tu ilitoka kuchukua pointi tatu muhimu kabisa kutoka kwao Lipuli FC huko mkoani Iringa, na sasa wameelekea huko mkoani Shinyanga ambako nako wanaziwinda pointi tatu nyingine muhimu kwa ajili ya kutetea ubingwa wao hapo siku ya Jumapili dhidi ya Stand United. Inawezekana kuwa ni mbinu mojawapo ya kutaka kuwavuruga wa Simba waweze kuconcentrate na suala hili, lakini Simba waache kuconcentrate na suala la mechi zao, ambapo hadi sasa Dar es Salaam Young Africans wanaongoza ligi kuu wakiwa na pointi 61 na Simba wakija kwa spidi kali sana wakiwa na pointi 48 hadi sasa, wakiwa wamebakiza michezo michache ya viporo vyao, na endapo watashinda viporo vyote basi watakuwa wamewafikia na kuwapita Dar es Salaam Young Africans. Basi wewe una maoni gani juu ya caption hii ya Dismasten kuhusiana na mchezaji huyu Said Hamis Ndemla? Msimu uliopita vile vile alipata kuhusishwa na klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Basi kuendelea kupata habari mbalimbali za michezo, burudani, wasanii, usisahau kusubscribe katika chaneli yetu. Asante.